Nana, linalomhusu Che Malone Fondoh, linalomhusu Jean Baleke. Kundi hilo litaondoka tarehe 17 kwa maana ya alfajiri ya tarehe 17, yaani kesho tarehe 16 watashinda Dar es Salaam na jioni wataelekea airport na usiku wake watakuwa safarini kuelekea Uturuki.
Sababu za kuchelewa tena hivyo ni nini?
Ya, sababu kubwa ni visa za kusafiria. Nakumbuka hawa walichelewa kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya process za visa. Kwa hiyo wakati wenzao wameshapata visa, wao ndo wakaanza mchakato na hatimaye visa zao zinapatikana hivi karibuni, hivyo wataondoka hapa Dar es Salaam tarehe 17.
Katika hao majina uliyotaja sijaisikia Chama ukimtaja.
Nilitaka kurudi hapo tena pamoja na Mwamba Lusaka naye atakuwa safarini tarehe 17 hiyo hiyo pamoja na wenzie.
Ulimsahau
Mchezaji ambaye atakosekana katika siku hiyo ni Fabrice Ngoma ambaye anaingia nchini Tanzania hii leo na yeye ataondoka tarehe 18 sababu ndo anafika hii leo Jumatatu, anaanza mchakato wa kupata visa. Tunategemea kati ya siku 2 ama 3 apate visa kwa ajili ya kuelekea Uturuki.
Juma Mgunda,
Juma Mgunda, taarifa yake itatolewa na mamlaka za juu zaidi kuhusiana na mustakabali wake.
Pape Ousmane Sakho.
Pape Ousmane Sakho vile vile sijapata taarifa zake za ndani kuhusiana na mpango wake wa safari. Pengine Jumatatu nikiingia ofisini nitauliza wakubwa zaidi ili niweze kujua status ya Pape Ousmane Sakho.
Mambo mengine ndani ya Simba yanayoendelea?
Pia mambo mengine ndani ya Simba ni uzinduzi wa jezi. Tumetangaza rasmi hii leo, tutazindua jezi tarehe 10 na tarehe 21 ambapo tunakwenda kuzindulia juu ya mlima Kilimanjaro katika kilele cha Uhuru Peak, na safari yetu itaanzia tarehe 19 pale Marangu. Tutawaaga wale wote ambao wanaelekea kileleni na kwenda kuzindua jezi wakiongozwa na mimi mwenyewe ambaye tutafika hadi juu ya mlima Kilimanjaro na kuzindua jezi hizo. Ni tukio la kipekee la kwanza duniani na ni tukio la kihistoria lenye malengo makubwa mawili. Kwanza, kutangaza mlima Kilimanjaro ambapo Simba tunaamini kwa ukubwa wetu watu wengi wata pay attention ya kuangalia kitu gani kinatokea tarehe 21. Lakini la pili ni katika kuonesha ukubwa wetu na ubunifu wetu wa kufanya mambo makubwa ndani ya klabu yetu. Tarehe 21, Omar Katanga, kama utapenda twende tukapande Kilimanjaro tuipeleke jezi ya Simba.
Niko tayari kwa sababu nataka, sijawahi kupanda mlima Kilimanjaro hata siku moja.
Basi twende, twende kaka, twende.
Sawa sawa, tutakwenda wote. Robertinho anarejea lini kutoka Brazil?
Ya, Robertinho ameondoka leo Uturuki kuelekea Brazil kwa ajili ya kwenda kuongeza maarifa kwa maana ya kozi, na ni kozi ya siku 6. Atarejea Uturuki tarehe 24 kwa ajili ya kuendelea na mafunzo kwa maana ya pre-season.
Sawa, sasa tulipata maneno maneno kidogo kutoka upande wa pili kwa watani zenu wa jadi juu ya kuagwa kwa Jonas Mkude na tukayasikia sikia pia maneno maneno ya kwako, lakini sasa ni vizuri, kuna wasikilizaji wetu wanataka kupata kauli moja tu kutoka kwenu Simba. Jonas Mkude ndio tayari imeisha ama bado watawekewa utaratibu? Manake mmetangaza tarehe ya kufanya Simba Day.
Ya, Simba Day ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023. Wanasimba wote ambao wanahitaji kuhudhuria tukio hilo waanze kujiandaa. Na moja kati ya activities katika siku ya Simba Day ni kumwaga legendary wetu, mtoto wetu, shujaa wetu Jonas Mkude. Simba tutamwalika Jonas Mkude, bwana njoo tukuage, sababu umetutumikia kwa miaka 13. Nikwambie tu Omar Katanga, Simba Day inakwenda ya 14 tangu kuanzishwa kwake. Jonas Mkude amehudhuria Simba Day 13. Kwa hiyo kwenye Simba Day ya 14 tungependa kumwaga Jonas Mkude. Si mchezaji wetu kwa sasa, hatuna mamlaka naye kwa sasa, tutamwalika njoo tukuage. Akitaka kuja ahlan wa sahla, akikataa kuja ahlan wa sahla. Sisi tunakuwa Tumeshatua mzigo wetu wa kumuaga. Kwa hiyo amekuja hajaja, tunamtakia kila la kheri katika maisha yake.
Haya, sisi bwana hatuna tena la ziada kusema kweli, lakini yote ambayo umeyajibu yamekaa sawa sawa. Nitakuuliza kitu kidogo.
Yeah, Ahmed, habari bwana.
Safi safi.
Mwamnyanyi.
Muda tunao mdogo sana, kama una swali twende moja kwa moja.
Utofauti wa wachezaji kuwasili kambini pamoja na mwalimu na vitu vingine ambavyo vinaendelea pamoja na pengine sajili ambazo bado hazijakamilika, mnaona kama mpango wenu mlioweka kwa ajili ya kutengeneza kikosi kwa ajili ya msimu uliokuja unaweza kuimarika au ukafanikiwa?
Omar Katanga, unaweza ukarudia hilo swali? Sijamsikia vizuri Mwamnyanyi.
Ndio. Kwamba huu utaratibu mlionao kwamba wachezaji wanakwenda kwa mafungu, mnaweza mkajikuta mnafikia malengo mlioyatarajia katika matayarisho yenu.
Ndio. Ya, sio utaratibu, ni namna ambavyo inatokea. Kumbuka tupo kwenye kipindi cha usajili, kwa hiyo kwenye kipindi hiki yule ambaye umekamilisha mpango wake wa usajili ndio unaanza kumwombea visa. Ukiwaangalia hawa wote ambao wamechelewa ni wale ambao usajili wao umechelewa kukamilika.
Sawa,
Che Malone Fondoh tumemtangaza juzi tu, kwa hiyo isingewezekana kuondoka na kundi la kwanza. Lakini Jean Baleke shida yake tulieleza tangu mwanzo. Onana vile vile na yeye tumechelewa kumalizana naye, kwa hiyo tumechelewa kwa hiyo sio swala la utaratibu, ni swala la namna mambo yalivyo.
ndio,
Na duniani kote vilabu vyote ambavyo vimeshaanza pre-season hivi sasa sio vyote ambavyo vimekamilisha wachezaji. Wachezaji wanakuja taratibu kadri wanavyopatikana.
sawa sawa. Na Luis Miquissone anawasili lini?
Umeanza Omar Katanga, umeanza Omar Katanga.
Twende kazi, twende kazi.
Jose Luis Nixon Konde Boy, tuendelee kunywa mtori,
Naam,
tuendelee kunywa mtori,
pengine
nyama tazikuta chini.
pengine
Eh?
pengine.
Kuwa na subira Omar Katanga.
Shukrani sana. Sawa, navuta subira, navuta subira.
Vuta subira.
Navuta subira. Na timu ambayo mtacheza nayo kwenye Simba Day
Bado hatujaiweka wazi. Tutapokuja kutangaza kalenda ya matukio ya wiki ya Simba ndiko ambapo tutaweka kila kitu hadharani.
haitoki Uturuki kwamba mtarudi nao.
Nchi na vijana wahuni. Tutawajulisha, lakini timu kutoka Afrika hii
Shukrani sana.
na tunakusudia kupata bingwa kutoka nchi anayotokea.
Asante sana, shukrani.
Asante.
Haya, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba.
Fantastic captain! Captain! Living legend. Mwamba kweli kweli. Tamu ya mtoto lala unono. Uwe na usingizi mwanana Mbeya City. Anamalizia kazi bomba kweli kweli. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. What a coincidence. Kapteni mkuu na kapteni msaidizi wanapeleka kilio. Mbeya City wanalia kwa mara ya tatu, 3-0. Maana yake nini? Acha tuone Mbeya City watafanya nini. Kibu Denis. Kibu Denis. Msasema foul. Imefungwa kwa mafiga matatu. Takwambia Mboga Mboga anajua sana kupiga mipira hii ya kutenga na ameshafunga mara kadhaa na mabao matatu. David Mwasa anamwacha Kibu Denis. Poka anajaribu kuweka ndani, Joash Onyango nusu mtu nusu chuma anaondosha. Bwalya soft touch anapoteza mali ile.